Ni kwamba
Ndio.
bado mambo huko ulimwenguni hayako sawa sana, na ndio maana baadhi ya taarifa zinasema kwamba huenda ndani ya wiki 6 zijazo, basi huenda Ukraine akapata nafasi kubwa sana ama akashinda katika eneo kubwa sana nchini Ukraine.
Ah. Mhm.
Na taarifa hizi ni taarifa ambazo zimetolewa na New York Times, ambao wameendelea kujifariji ya kwamba huenda Ukraine akapata mafanikio makubwa tena siku zijazo, wiki 6 zijazo, miezi miwili ijayo.
Ehe.
Lakini ukiangalia ni wazi kwamba katika sehemu ambayo imekuwa ni ngumu sana kwa sasa hivi, sehemu ambayo ni ngumu sana ambapo watu wanaumiza kichwa na watu wameendelea kuambiwa waondoke na wameendelea kuondoka kwa sababu hali ya hatari imetangazwa katika majimbo kama Zaporizhia na jimbo la Kherson.
Mm. Eh. Mhm. Mm. Eh.
Bali ni kwamba watu wenyeji, raia, wananchi wameambiwa waondoke katika maeneo hayo ili kuokoa usalama wa mali zao na maisha yao kwa ujumla.
Eh. Aha.
Lakini pia ukiangalia ni wazi kwamba Mwakilembe tumeona bado moto umekuwa ni mkubwa sana.
Ndio.
Marekani amechukizwa sana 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 na kitendo cha Irani kujenga urafiki wa kudumu au urafiki wa kidugu, urafiki usio na mashaka na taifa la Urusi, na amehoji kwamba urafiki wa Urusi na Irani urafiki wa kimkakati, na tumeshuhudia kwamba Irani pia ipo mbioni kuongeza taka muuzie Urusi ndege za kivita na makombora ya masafa ya kati siku za usoni ama siku sio nyingi.
Mm. Eh. Eh. Aha. Mm. Ndio.
Lakini pia tumeona watu wanalalamika kwamba huenda labda Urusi amefilisika, huenda Urusi ameishiwa silaha. Kwa nini anatumia silaha za Irani?
Eh.
Kwa nini asitumie za kwake?
Eh.
Ni maneno tu hayo ambayo hata wanasema Waswahili ya kwamba hata kwenye kanga yamo.
Aha. Ndio.
Lakini pia ni kwamba hauwezi pigana vita mwenyewe hata siku moja katika historia ya dunia.
Na vita ni washirika.
Vile ni washirika, yani huwezi pigana vita mwenyewe mwanzo mwisho, huwezi. Lakini pia taarifa zingine Mwakilembe ambazo zimetolewa ni kwamba
Eh.
baadhi taarifa zimetoka Pentagon wamedai kwamba hawamwogopi Mchina hata kidogo, na wanajeshi wa Marekani wako tayari kwa ajili ya kupambana na Mchina endapo China basi atavamia kisiwa cha michongo michongo, kisiwa cha Taiwan.
Mhm. Eh. Cha Taiwan.
Lakini pia vile vile tumeona wazi ya kwamba Xi Jinping, rais huyu wa China ambaye kikao cha viongozi kinaendelea nchini China cha Chinese Communist Party ambacho kinakaribia kuisha, basi huenda akachaguliwa ama akaongezewa muda wa kuendelea kuongoza China kwa mara nyingine tena.
Mm. Aha. Ndio. Eh. Mhm.
Itakumbukwa mwaka 2018 rais huyu wa China aliteuliwa kuwa rais wa milele, ya kwamba huyu sio rais, ni kiongozi.
Mm. Mhm.
Samahani Mwakilembe, yule huwa sio rais, yule ni kiongozi.
Kiongozi.
Rais mara nyingi ni vibaraka, marais wengi ni vibaraka baraka. Ukisikia mtu anaitwa rais, jua huyo ni kibaraka tu.
Eh.
Lakini viongozi ni wale ambao wana misimamo thabiti, wana itikadi kali, hawayumbishwi na mtu yoyote yule.
Mm.
Hao ndio viongozi. Lakini marais mara nyingi hawa ni vibaraka.
Mhm.
Kwa maana mfumo wa marais umeasisiwa na Marekani.
Mm.
Mfumo wa urais, rais wa kwanza kwa ni George Washington.
Mhm. Yes.
Sasa unakuja kama kina Kim Jong Un, wale ni viongozi.
Eh.
Wakina Xi Jinping ni viongozi.
Aha.
Wakina Muammar Gaddafi kwa ni viongozi.
Eh.
Wakina nani Vladimir Putin ni kiongozi.
Mm.
Venezuela wale ni viongozi. Cuba kiongozi ana misimamo mikali, hatetemeshwi.
Ndio.
Hata Mwakilembe, wewe nchi yako unayumbishwa. Yaani wewe nchi ni ya kwako, unayumbishwa. Nchi ni ya kwako, unaambiwa cha kufanya. Nchi ni ya kwako, unapelekeshwa ovyo. Sasa hawa wa China hawa na nini, hawa ni viongozi Mwakilembe.
Eh.
Kwa hiyo mwaka 2018 katika historia Xi Jinping alichaguliwa kuwa rais wa milele,
Mhm.
na ni baada ya kufanya mambo makubwa kwa kipindi cha miaka 6 tu.
Mm.
Wakaona ujamaa amefika vile viwango, vile sifa ya Mao Zedong, muasisi wa taifa hilo.
Mm.
Kuna hivi majuzi hapa tena chama cha Chinese Communist Party wamekaa na kumjadili, wakaona labda wamuongezee muda kidogo aendelee.
Eh.
Wamejiridhisha aendelee mpaka pale yeye mwenyewe atakapoamua kuachia madaraka ama kifo kitakapomtenganisha na nafasi hiyo.
Mhm. Mm.
Xi Jinping ni mtu mwenye busara nyingi sana, lakini aliwahi kusema Bwana Pate ya kwamba, alisema kwamba mtu yoyote atakayekuwa na uthubutu wa kuliamsha lile lidubwana lile ni China, awe ni mtu ambaye labda pengine na upunguani fulani.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sababu China na Mwakilembe, hata Hitler mwenyewe, Adolf Hitler alikuwa anawaheshimu sana wa China, Adolf Hitler mwenyewe.
Mhm. Eh.
Sasa huyu jamaa sasa hivi anachekacheka nao, lakini tuone baadaye itakuwaje. Hatuombei vita kwa sasa hivi, lakini Mwakilembe, swala lingine la msingi ni kwamba huko nchini Ukraine wanasema 38% ya miundombinu yote ambayo inazalisha umeme
Eh. Mm. Mhm.
na nishati nyingine yoyote ile imeharibika. Asilimia kubwa ya sehemu kubwa ya Ukraine yote basi wapo gizani.
Mm.
Na Zelensky bado hajaonekana. Zelensky bado hajaonekana Mwakilembe, leo ni siku ya tatu.
Amekimbilia wapi? Na niliona alikuwa ni balozi wa nini Ufaransa.
Yule ambaye amejiuzuru.
Amejiuzulu akasema sasa mwenye nchi mwenyewe haonekani mtaani.
Hayupo.
Na kitu kingine, ndugu yangu Mwanagasia, nimeshangaa sana yaani katika kufuatilia mambo, kumbe bwana Zelensky vile vitu alikuwa anarekodia studio. Kuna kitu wataalamu watakuwa wanajua watu wa editing hawa, kuna kitu tunaita green screen.
Ndio.
Green screen basi unarekodi hapo studio, alafu nyuma wanaweka mandhari kama vile movie wanavyocheza watu.
Wanafanya branding.
Unaona mtu yuko kwenye sayari gani sijui ile wanaita nini ni CG nini ile ya kompyuta ile. Sasa kumbe nini nyingi sana alikuwa anarekodia studio, na kirekodi studio ndo wanakuja wanaitoa huku. Sasa kipindi kile wakati Putin ameanza kidogo tu pale ile operation na nini, sasa wao wakawa wanaipa yani kuwa kana kwamba Putin ni mnyama, yani ameua hata kule Bucha kule kule Bucha ndio Putin alivamia, lakini sio kwa picha waliokuwa na wana nini yani wanayompicture nayo kwa ulimwengu kuwa jamani muuaji.
Ndio.
Kwa hiyo ni propaganda. Sasa umeongelea hapa kuhusiana na Sky News kuwa ndani ya miezi miwili Urusi ataenda kutapika vibaya mno.
Ndio. Ndio.
Hilo unaweza kuliongeleaje tena zaidi? Kwa sababu sasa wao tunasema Ukraine wamebaki na propaganda na NATO, alafu Urusi amebaki kwenye uwanja wa vita ndo anapigana, wao kwenye uwanja wa propaganda. Sasa hilo likoje hilo? Kwa sababu ukweli wa kinachoendelea kule ni tofauti na tunachoona wao wanachokiongea, kwa sababu wao wana mavyombo haya ya habari ambayo wameyasambaza ulimwenguni kote.
Ndio.
Mm-hmm.
Mwakilembe amesema kwamba mbali na kwamba vita ni washirika, lakini pia kama ulivyosema mwenyewe hapo kwamba katika vita kuna maneno mengi sana.
Yes. Ehe.
Na niliwahi kusema kwamba Mwakilembe, huwezi kuufahamu ukweli kamili kuhusu mgogoro huu wa Ukraine na Urusi.
Eh.
Ukweli kamili hatuwezi kuufahamu leo wala kesho.
Mm-hmm.
Yaani ukweli kamili sasa kwamba huu ndio ukweli sasa, kwamba kumbe vita hivi ilikuwa ni 1 2 3.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukweli hatuwezi kuufahamu leo wala kesho.
Ndio
Ukweli kamili tutaufahamu baada ya miaka 5, 6, 7, 8 mpaka 10 baadaye, ndio ukweli utawekwa hadharani.
kweli.
Mambo mengi ambayo tunasikia sasa hivi, mambo mengi sana, mengi sana ni ya kupikwa, mengi ni ya uongo, mengi ni ya michongo michongo Mwakilembe, mambo mengi ni ya kutengenezwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio. Ndio.
Watu wanakaa studio wanatengeneza. Na ukiangalia Mwakilembe, ni kwamba kitu kimoja, hata mambo kama mambo mengi sio Ukraine amepiga hatua, amefanyaje, unaambiwa kule mbele, kule mbele kule.
Ehe. Eh.
Ni waandishi wachache sana wa Umoja wa Kimataifa ambao wanaruhusiwa kwenda front ama kupiga picha ama kuchukua video yoyote ile katika uwanja wa vita.
Mm-hmm. Eh. Mm-hmm.
Na ukipiga picha inachukuliwa ile kamera yako, inaangaliwa, inalijua vizuri, peleka post hiki, wapeleke hiki hapa.
Eh.
Kwa vitu vingi ambavyo tunaviona, tunavisikia vimechujwa vizuri sana.
Mm-hmm.
Mhm.
Vimechujwa kwa umakini mkubwa sana, sio hivi hivi Mwakilembe.
Mm.
Sasa watu wengi wanakuwa waelewa, wanafikiri labda ni kila anachosikia ni kweli.
Mhm.
Wazungu wanapanga kipi tusikie, kipi tusisikie, kwa sababu wao ndio wanamiliki vyombo vya habari.
Yeah. Mm. Mm.
Al Jazeera wanamiliki wao. Al Jazeera ilikuwa ni chombo shirika huru.
Ndio.
Mwaka 2018 wakasingiziwa kwamba Al Jazeera wanafadhili ugaidi.
Eh.
Sasa hivi iko chini ya Marekani. BBC hao ndo kabisa mwaka wa 90 hao ndo sasa ndo kabisa. Budget ya BBC yenyewe inazidi serikali ya Tanzania. Budget ya BBC.
Eh. Eh, eh.
Budget BBC, budget yao Mwakilembe inazidi budget nyingi sana za wizara hii ya Tanzania hii.
Mm. Mm, kweli.
Wao watumia dola ya Kimarekani milioni 600.
Aha.
Milioni 600 mpaka milioni 700.
Eh.
Hiyo ni budget Mwakilembe. BBC. Sawa?
Ndio.
Nenda Sky News, nenda NBC, nenda ABC, nenda New York Times, nenda si wapi.
Eh.
Kwa hiyo unakuta wao ndio wanapanga. Na Mwakilembe, unajua lengo la vyombo vya habari ni nini?
Mhm.
Lengo la vyombo vya habari ni kuhakikisha kwamba dunia ni kwamba wajinga wanazidi kuwa wengi zaidi, yaani kuwafanya watu waendelee kuwa wajinga zaidi.
Mm, kweli.
Na lengo lao kubwa ni kuwavuruga watu wasijue ni kipi kinaendelea huko ulimwenguni.
Eh.
Kwani Mwakilembe, wewe unajua sababu kubwa ya vita ni nini?
Hapana. Hapana.
Watu wengi pia huenda pia hawajui kwa nini Marekani yeye yuko tayari hata Zelensky afe.
Eh. Eh.
Marekani yupo tayari hata Zelensky afe, yaani ajali.
Eh, eh, ni kweli.
Ye Marekani, yaani yeye wewe twende tu, twende. Hata Zelensky akifa sawa. Na kitu ambacho Zelensky hajui ni kwamba Marekani hajali.
Aha.
Kama Marekani anapeleka chakula, anapeleka pesa, anapeleka silaha ili wa Ukraine waendelee kufa kila siku, atamjali Zelensky?
Eh. Eh. Hamna, hawezi.
Zelensky wa michongo michongo wa juzi tu, mchekeshaji ambao hana CV yoyote ile, hana chochote kile.
Ah, haiwezekani.
Na Mwakilembe jana niliongea juzi kwamba Zelensky ana mawili, akiendelea kung'ang'ana atauawa.
Mhm. Eh. Mm. Ndio.
Sasa kuna mawili, aidha auawe na makamanda wa Urusi ama Marekani mwenyewe achukue jukumu la kumuua Zelensky.
Aha. Eh.
Zelensky
Aha.
akishindwa kukomboa majimbo yote, habari yake imeisha, kwa sababu Wamarekani wanaamini kwamba when the mission is completed, a dog must die.
Eh. Ndio. Mhm. Mhm. Yeah.
Whatever the mission is completed, then a dog must die.
Eh. Eh.
Kwamba baada ya mawindo mbwa hana thamani, Mwakilembe.
Eh. Inabidi auawe.
Yaani baada ya mawindo mbwa hana thamani. Sasa kama hana thamani gani, inabidi auawe.
Mhm.
Kwa sababu usipomuua ule mbwa, Mwakilembe, wewe kwambia kitu kimoja.
Mhm. Mm.
Ukiwa unamtuma mbwa kwenda kuiba kila siku kwa jirani, kila siku mbwa aenda kuiba kwa jirani anarudi.
Mhm. Eh.
Unamtuma naiba, anakuletea anarudi, sawa?
Aha.
Ipo siku mbwa huyo ataenda kuiba kwa jirani pasipo wewe kumtuma.
Eh. Eh.
Na kula akienda akishaiba, majirani wakimuona wanamtafuta mwenye mbwa.
Mhm. Eh. Ndio.
Sasa when the mission is completed, a dog must die.
Mhm.
Sasa si nyepesi ni kwamba baada ya mawindo mbwa hana thamani.
Sawa sawa. Aha. Mhm.
Sasa Zelensky hajaelewa bado mchezo unavyoenda.
Mm.
Watamchoka tu.
Ndio.
Watamchoka tu. Baada ya kugundua Zelensky kama yaani akishindwa tu kukomboa majimbo.
Eh.
Yaani kipimo cha Marekani kwa Zelensky ni kwamba akishindwa kukomboa majimbo tu, habari yake inakuwa imeishia hapo.
Eh. Ndio.
Tutamsahau mazima. Mbona wako wengi Mwakilembe? Kwani Afghanistan ilikuwaje? Afghanistan miaka ya nyuma ilikuwaje?
Eh. Eh.
Haya, kwa rais wa Afghanistan wa juzi huyo amekimbia nchi baada ya Taliban kuingia, si ndio?
Eh. Eh. Mhm. Mhm.
Rais wa Afghanistan amekimbia nchi.
Eh.
Yuko wapi sasa hivi? Hatujui, hata amejificha si wapi, si Katari huko amejificha.
Eh.
Sawa. Kwa hiyo rais wa angalia huyu Mahmoud Abbas wa Palestina.
Mhm.
Wamemwacha.
Mhm.
Yaani kila siku oh jamani tunauawa, tunateseka, wamemwacha. Sawa. Angalia kwani Mwakilembe, kwani Libya ikoje?
Eh.
Libya hapa Libya, Afrika kwetu hapa.
Eh.
Wamewaacha.
Wamewaacha.
Wanamalizana, sawa. Kwa hiyo when the mission is completed then a dog must die. Na Mwakilembe, jambo lingine ni kwamba waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson, Boris Johnson ambaye alijiuzulu miezi kama sio miwili kadhaa iliyopita.
Ndio.
Taarifa ni kwamba huenda akarudi tena madarakani,
Kugombea tena.
kwa sababu ndani ya chama cha Conservative yuko yeye na jamaa mmoja hivi, wako wawili, Vishin na yeye, ndio watu wenye umaarufu mkubwa ndani ya Conservative. Sasa Waingereza waeleweki, kwa huenda Johnson akarudi tena. Yaani Mwakilembe, tegemea Johnson muda si mrefu, no sooner no later, Johnson atakuja tena. Unajua Waingereza wamechoka na haya maisha,
Kwa kweli.
Wamechoka hivi hivi hivi. Kweli mnampa nafasi mtu ambaye nyewe wenyewe mmesema hamna imani naye, mkamuingiza mwanamke, mwanamke amejiuzulu, sasa mnasema mna imani naye tena. Kwa hiyo Mwakilembe huenda akarudi tena, lakini Mwakilembe, mengine hayo nayokuambia ni kwamba ulimwengu wote umechanganyikiwa
Ndio.
huku duniani, sasa tunashiba, hatujui kinachoendelea. Na nimeona waziri wa ulinzi wa Israeli amesema kwamba hawawezi kupeleka msaada wowote ule nchini Ukraine, na hawatafanya hivyo kamwe. Na nimeona Ukraine wamesema kwamba wamesikitika mno kwa kuona taifa kubwa lenye nguvu, taifa la Mungu la Israeli limekataa kuwasaidia, wamesikitika mno. Lakini pia Urusi imesema hivi, Israeli asijaribu, wameonywa. Urusi amemuonya Myahudi, watu Wayahudi wale watu wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Sasa wameonywa na watu wa Mungu wengine, wameonywa kwamba wasije wakajaribu hata kwa ndumba kuisaidia Ukraine, wasije wakajaribu.
Ndio. Na Israeli anajua muziki wa Urusi kwa sababu yameona hapo Syria.
Ndio.
Nafikiri na yeye anaona hapa hapana.
Ule moto hauchezewi Mwakilembe.
Moto hauoteki ule.
Moto wa Urusi hauchezewi kabisa.
Ingawa kuna wanakondoo watakwambia hapana, lile taifa teule la Mungu. Wewe taifa teule ni Urusi kwa sasa hivi.
Wanasema Mwakilembe, sifa taifa teule la Mungu. Wewe unahisi unafahamu Kumbukumbu la Torati ngapi? 18 ngapi sijui. Sikumbuki mstari vizuri kwamba ndo ukitaka kujua Kumbukumbu la Torati nitakumbuka baadaye kwamba sifa ya taifa teule la Mungu linataka liweje. Yaani taifa la Mungu linataka liweje. Imeelezewa ni Kumbukumbu la Torati, ipo siku na zengo tutawazaji tuje tuwachambulie vizuri sana hapa ndani. Kwa hiyo ni kwamba wameonywa, wameambiwa wasije wakajaribu hata kwa ndumba. Wasije wakajaribu kuisaidia Ukraine, sababu watakuja kuingia kwenye matatizo makubwa. Hiyo ni kauli inayotoka nchini Moscow. Mwakilembe, nahisi mimi yangu ni hayo tu. Cha msingi ni